Utaratibu wetu wa chai. Tunaita chai kwa sababu maalum. Nitakuja kuzungumza kwa nini tunaita chai. Ni mkusanyiko wa viungo na 4A5, 4A9. Ni vitu vitatu tumevikusanya pamoja, tunatumia ili kufanya mtu aondokane na mstari unaomtambulisha, au ukisema antibody, vyovyote utakavyosema wewe ni sawa, lakini lugha rahisi, mstari unakutambulisha kwa wewe ni positive. Lakini ndoto yetu, dhamira yetu ni kumfanya mgonjwa kwanza awe huru kisaikolojia, lakini pili aweze kuondokana na changamoto ya au taarifa kwa yeye ni positive. Kwa kinacholeta positive ni ule mstari wa kwanza, si kingine, ni ule mstari wa kwanza. Na positive sio ugonjwa. Positive ni ishara au ni taarifa inayokujulisha kuwa mwili wako sasa umevamiwa. Kwa tukiondoa ile, maana yake hatuna taarifa kama mwili uko sawa au hauko sawa. Lakini kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa baada ya hapo sasa ni kuendelea kuimarisha mwili ili kila kitu chako kiwe vizuri. Sasa baada ya hapo sasa unaweza kufanya vipimo tofauti tofauti ili uweze kujua uelewa wako wa afya yako ukoje. Kwa hiyo tumekuwa tunapata mambo ya kusikitisha sana na kushangaza sana. Na rafiki yangu mmoja leo kaja ananiambia, Bwana Msigwa, wewe umeniambia nitumie hivi, lakini mimi natumia hivi. Nimemzoea mzee mmoja Morogoro, ndo rafiki yangu huwa ananichekesha sana. Ananiambia, bwana, mimi nataka niwe ni mtu naenda tofauti na utaratibu wako. Ni mtu mzima anaongea sana Kizungu kuliko Kiswahili, lakini namuelewa. Namuelewa, lakini si ningependa na sipendi awe hivyo. Na huwa namwambia sikubaliani na wewe, lakini kwa sababu umeamua hivyo, endelea kuwa hivyo. Lakini dhamira ni nini? Ni kumfanya muhusika aweze kuondokana na ile tabu ya kuchemsha kila wakati na kutumia dawa. Akijiwekea kiwango cha miezi mitatu au miezi miwili, kuwa yeye atakuwa negative, atakuwa mzima na changamoto zote zikaondoka, maana yake amepata nafuu kubwa zaidi. Ule muda anaweza akautumia kwenye kazi zingine, kwenye harakati zingine. Sasa kinachotufanya tukwambie njoo tutumie wote ni mambo mawili. Unaweza ukampa mtu akaenda kufanya tofauti na ulivyomwelekeza, anakwambia bwana, mimi sijapata mafanikio. Sasa ni vizuri tukawa wote wawili, akatumia, alafu tukakutana saa 10 au saa 11, akaweka damu yake kwenye kipimo, tukapata jibu tukiwa wote. Sasa baada ya hapo ndio sasa unaweza ukampa utaratibu, lakini ameshaona namna alivyotumia, ameshaona namna majibu aliyoyapata. Watu ni wengi sana, lakini tukaona ni vyema kwa zoezi hili twende angalau kwa watu 90. Tutakuwa tumepata picha pana, na wanaotufuatilia katika YouTube na mitandao mingine watakuwa wameona kuwa kumbe inawezekana. Ni tatizo moja lililokuwa katika bara la Afrika, hata baadhi ya nchi zingine za nje, kutojiamini, kuto kujitegemea. Wao wanawekeza sana kwenye kutegemea na wenye kuamini mawazo ya watu wengine. Nchi nyingi za Afrika zina changamoto hiyo. Wamepata uhuru wengine miaka 50, wengine